Kwa ishara ya msalaba tuokoe. Kwa ishara ya msalaba tuokoe. Mtazamaji wangu, kwa ishara ya msalaba, Ee Yesu uniokoe mimi mwenye dhambi. Natazama unavyopokea mateso makali kwa ajili ya dhambi zangu nilizokutendea. Yesu mwema, naomba ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu na uliandike jina langu upya katika kitabu cha uzima wa milele, hata siku utakaponiita katika ulimwengu huu kuja kwako juu mbinguni, niweze kurithi uzima wa milele. Mtazamaji wangu, leo ni sikukuu ya Ijumaa Kuu. Tunatafakari mateso na kifo cha Mwokozi wa ulimwengu. Kwa nini ameteswa mateso makali haya kwa ajili yangu? Kwa nini na mimi niendelee kutenda dhambi? Naomba Mwenyezi Mungu anipe neema ya kuziacha dhambi ili siku moja niweze kuona uso wake, niweze kuishi na yeye milele, kwa sababu maisha haya, mtazamaji wangu, yanapita. Ukishaondoka katika dunia hii, nini kitaendelea huko? Ni kuishi na Mwokozi milele ama kwenda kwa shetani kukaa naye milele? Uchaguzi tunaambiwa kwamba ni hapa duniani uchague hayo mawili, kwenda jehanamu ama kwenda mbinguni kwa Baba. Uchaguzi wangu makerubi siku ya leo Ijumaa Kuu, namwomba Mwenyezi Mungu anisaidie nikaishi naye milele siku moja, hata kama nikianguka katika dhambi niweze kuinuka kama yeye alivyoanguka na msalaba akainuka, akaanguka mara ya kwanza, ya pili hadi ya tatu. Hata mimi nataka niinuke niweze kuchuchumilia wokovu. Naamini kwamba mtazamaji wangu umebarikiwa na nyimbo za Ijumaa Kuu, upo nyumbani kwako ukitazama TBC. Nikutakie tu maandalizi mema ya sikukuu ya Pasaka ambayo tutaisherekea siku si nyingi kuanzia sasa. Jina langu naitwa Festus Makerubi, mtayarishaji wa kipindi hiki, nikiwa nimeshirikiana mpiga picha Humphrey Samuel. Tunakutakia sikukuu njema ya Ijumaa Kuu na mapumziko mema ya mwisho wa wiki na maandalizi mema ya Pasaka. Asante na kwaherini.
Amin, amin, ninawaambia, ninawaambia. Amin, amin, mmoja wenu atanisaliti. Nitampiga mchungaji wa kondoo, na kondoo wa kundi lake watatawanyika. Nitampiga mchungaji wa kondoo,